Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa OSTV, umewahi kujua kama Tanzania kuna vipaji vya kutosha kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake? Sasa leo OSTV imetua hadi jiji la Dodoma kukuletea historia na maisha ya binti mdogo kabisa kwenye mpira wa miguu wa wanawake. Na huyu ni Jamila Rajabu Mnunduka mwenye umri wa miaka 21, mzaliwa wa Mbeya, ambaye ni mchezaji wa timu ya Baobab Queens ya jiji la Dodoma na mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania. Jamila akiwa ndio mchezaji pekee kwa sasa mwenye magoli mengi kwenye ligi kuu ya wanawake, alianza lini kujihusisha na mpira wa miguu?
Mimi nimeanza kucheza mpira 2015 nikiwa shule, ule mpira wenyewe wa makaratasi.
Vipi, ulijua iko siku utacheza katika timu kubwa kama Baobab Queens na hata timu ya taifa?
Hapana, sikugundua kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna sehemu ambao wanakusanya watoto wa kike kwa ajili ya kucheza. Nilikuwa nacheza kujifurahisha, yani kujichangamana na watoto wa kiume basi.
Na nani alianza kuibua kipaji chako?
Wangu wa sekondari, kwa sababu ya zile competition za Umi Center kidogo nikawa napewa nafasi ya kucheza, akaniambia kwamba unaweza ukafanya zaidi na kunielewesha kwamba kuna sehemu ambao wanakusanya watoto wa kike na kuwajumuisha pamoja kucheza mpira. Nilipofika sekondari nilikutana na watoto wengine wa kike wakicheza. Kitu kilichonisukuma nilijikuta tu napenda kutokana nimeangalia mashindano mengine mengi yakiendelea kwenye TV, ndio kilichonifanya nikaona kumbe naweza nikafanya, kwa sababu nimeona nchi kama Uingereza wakicheza, nikafanya kupenda zaidi.
Vipi upande wa familia yake, unachukuliaje kipaji cha Jamila?
Alonipa kipaumbele ambao kufikia kuwa mchezaji mama yangu. Kweli kwa baba ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi kwa sababu anaona kama napoteza muda. Ni kitu ambacho kinashangaza hata kwenye watu ambao wanatuzunguka pale nyumbani, na hata hasa upande wa wanaume wanaona kama ni kitu cha ajabu kwamba mpira ni mchezo wa wanaume tu. Ilikuwa ngumu, lakini siku hadi siku baba alizidi kunielewa kutokana na walimu wangu walijaribu kuongea naye kwa kidogo kwamba anipe nafasi ndogo hizo hizo kucheza, mwisho wa siku akalikubali.
Katika ligi kuu ya wasichana unashindana na nani zaidi?
Kiukweli sishindani, lakini nataka kutengeneza rekodi na watu ambao nawaangalia kwamba ni so kule kutengeneza rekodi yangu, nataka kuvunja ambazo rekodi zao ambazo wameziweka ni wachezaji waliopita na wengine bado wapo kwenye ligi ambao tunacheza nao ndo wananisumbua kwenye ligi, akiwemo Opa Clement Sanga, akiwemo Fatuma Mustafa, akiwemo na Aisha Masaka. Hao ndo washambuliaji ambao nawaangalia sana na nataka kufika ambapo wao wamefika na kuacha rekodi zao.
Kuna changamoto gani zinakukabili katika kazi yako hii ya mpira wa miguu kwa wanawake?
Changamoto nimekutana nazo nyingi kwa sababu kwanza soka la wanawake gumu kiufupi, yani gumu, halijatanuka sana kwa nchi zetu za Kiafrika kwa ufupi, hususan hapa Tanzania, kwamba soka letu ndo linaanza kukua. Kwa hiyo changamoto tumekutana nazo nyingi kutokana na mpira wa wanawake hautilii sana macho. Kwa hiyo tunacheza ili kuwaaminisha ili watu waingie. Kwa hiyo imekuwa na changamoto kubwa sana.
Unadhani ni mambo gani yanayokwamisha wasichana wengi kushindwa kuendeleza vipaji vyao kwa upande wa mpira wa miguu?
Kwanza kukata tamaa mapema, kutokana na mchezo wa mpira wa kike unahitaji uvumilivu wa hali ya juu kutokana na mazingira ambayo tunaishi. Mazingira kiufupi yamekuwa sio marahisi, ni magumu, na viongozi pamoja na wadau wote wa mpira wa wanawake wanapambania ili soka liweze kutanuka na kukua, ili watu wasiogope kuingia kwenye soka la wanawake, kwa sababu maisha tunaoishi wachezaji wa kike kidogo sio mazuri sana. Kwa hiyo yanahitaji uvumilivu, kwa sababu kuna changamoto za hapa na pale tunazozipitia.
Inasemekana wachezaji wengi wa kike kwenye mpira wa miguu wanakuwa hawana wapenzi. Hivi mnakatazwa au inakuwaje?
Yaani kila mtu kutokana na malengo yake na umri wake na anavyoishi kwenye maisha yake, kwamba hauwezi ukamzuia mtu kuwa na mtu au huwezi ukamlazimisha mtu kuwa na mtu. Kwa hiyo mimi malengo yangu bado nipo kwenye utafutaji, sijafikia level ya kuanza kuwaza hiki na niwaze hiki nichanganye mapenzi na mpira, kwamba sio wachezaji wengi hawana, wengine wanao, wengine hawana.
Kwa sababu umri nilionao nahisi bado. Si unajua vijana yani wa kukosha wapo, si unajua mtoto wa kike lazima ukitongozwa, ukiona utongozi ujue una tatizo. Kwa hiyo wapo, lakini bado sijaamua.
Na kuhusu mwonekano wa kiume, je, kwa wachezaji wa kike hii imekaa vipi hasa?
Haipo. Kitu ambacho nataka kukisema kwamba wachezaji tunabidi tujitahidi kuonesha muonekano wa kike zaidi, mavazi, muonekano, hata jinsi ya kujiweka, ili kusudi kuondoa hii fikra ya watu ambao wanatutazama sisi kama kioo kwamba kuna dhamira hiyo chafu kwamba waonekane kike. Mzazi anashuku kutokana na the way unavyoonekana.
Ni mchezaji gani unamkubali kwenye mpira wa wanawake?
Meoanta Zul Hamisi Sahabu Meoanta captain, kwa sababu cha kwanza mpole, mwelewa, alafu sijaonana naye hapa tu, nimetoka naye timu niliyotoka huko Iringa. Chengine ni sosi ya timu kucheza vizuri, yani mtu ambaye anaamini kila mtu, hata kama uwezo wako uko chini anakuamini. Na yeye nahisi ni sababu ya yeye mimi kuwa hapa, yani chachu ya yeye, kwa sababu kani escort kwa mambo mengi.
Mambo gani huyapendi ndani ya timu yako na hata timu zingine za wanawake?
Kitu ambacho kinanikera wanachokuwa ndani ya timu, yani ule ubinafsi. Nachukia sana watu kuwa wabinafsi, kujitenga tenga, wakati kitu ambacho tunakifanya tunabidi tuwe na ushirikiano. Kinachonifurahisha ni kuwa pamoja na wachezaji wenzangu muda mwingi, ndio kitu ambacho kinanifurahisha.
Jamila mwana wa Rajabu, Mnunduka, hivi unaoga mara ngapi kwa siku?
Mimi naoga mara 3 kwa siku, kwa sababu asubuhi lazima nioge ili nipate appetite, yani mwili kuchangamka nikafanye mazoezi. Nikirudi lazima nioge kwa sababu nimetokwa jasho. Usiku lazima nioge kwa sababu nataka kulala fresh.
Nini siri ya wewe kufika hapa ulipo kucheza katika timu ya Baobab Queens na timu ya taifa ya wanawake?
Kitu cha kwanza, siri kubwa ni kujituma na nidhamu, kwamba kuna watu waliotutangulia na kuna watu ambao wanatusimamia. Ili kufika malengo lazima uwe na nidhamu, ndio kila kitu. Kwa hiyo siri kubwa ambayo mimi naona imenifikisha pale nilipofikia, japokuwa sio kwa muda mrefu ndo naingia, ni nidhamu na kujiamini na kusikiliza vile ambavyo naambiwa, hata kama vingine havihusiani na maisha ya mpira, lakini navichukua na kuvibeba na kuchambua kwenye akili yangu na kuvitendea kazi.
Changamoto gani ilikukuta hasa ulipojiunga na timu ya taifa?
Mazingira, yani sehemu yoyote ukiwa mgeni wa mazingira lazima upate changamoto ya unyonge, yani kujiona kama uoga fulani. Hiyo ndo changamoto ambayo nilikutana nayo.
Na unawashauri nini wasichana na wazazi?
Mimi nataka kuwapa ushauri wazazi pamoja na watoto wa kike ambao wananiangalia kwa muda huu kwamba soka sio mchezo wa kiuni. Yani mpira wa wanawake sio mchezo wa kiuni. Ni kazi kama kazi zingine, ni sehemu ambayo unaweza ukapata furaha, ni sehemu ambayo unaweza ukapata kipato na kuendesha maisha yako kama wanavyofanya kazi watu wengine. Muhimu ni kuthamini na kuupenda. Ndio kitu ambacho naweza nikawashauri wazazi wengine, kuwapa watoto wao nafasi ya kuonesha vile vitu ambavyo wanavyo, kwa sababu mpira wa wanawake unakuwa na unaenda kuonekana dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo huwezi ukajua mtoto wako ana nafasi gani kwenye hicho ambacho anacho. Kama mtoto wako ana kipaji, mpe nafasi aoneshe kipaji chake na umsisitize kwamba maisha ni popote, kwamba unaweza ukaingia kwenye mpira na ukajua kabisa njia yako ya maisha iko kwenye mpira. Kwa hiyo wasiogope, mpira ni moja ya furaha, ni moja ya kazi, yani ajira.
Lakini kocha wa timu ya Baobab Queens yeye anamzungumziaje Jamila Rajab?
Naitwa Miraji Fundi, kocha wa timu ya Baobab Queens ya mkoani Dodoma, timu inayoshiriki ligi kuu ya wanawake. Namzungumzia Jamila kama ni mchezaji wangu, ni mchezaji ambayo nimemtoa mbali kidogo naye kwenye timu yangu ya Panama wakati nilipokuwa naifundisha. Jamila alikuja akiwa bado mchezaji chipukizi sana, nililetewa na kocha mwenzangu kutoka Mbeya. Alipofika pale kwangu nikamjaribu na aliletwa kwa ajili ya majaribio ili tumsajili kwenye ligi kuu. Na alipofika alionyesha kidogo ana kitu. Haizuru hatukumsajili kwa msimu ule, lakini baadaye katika msimu uliofuata nikamsajili, na katika kipindi ambacho nilimsajili yeye peke yake alifunga magoli 13 kwenye ligi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana haki mbele. Jamila Ni center forward striker, ni mchezaji kijana, ni mchezaji mdogo kabisa. Mwaka huu ameitwa kwenye timu ya taifa, na kwa taarifa nilizopewa na walimu kwamba ameonyesha uwezo mzuri kwenye timu ya taifa, na naamini kwamba hii itakuwa ni hazina katika miaka ijayo kwa timu yetu ya taifa. Jamila ni mchezaji katika wachezaji wote kwenye ligi kuu, ni mchezaji kijana ambaye amefunga magoli mengi mpaka sasa hivi ana magoli 13, na lengo lake ni kufikisha magoli 20 ili tuweze kufunga ligi, na naamini kwamba anaweza kufikisha hayo magoli kwa sababu ni mstriker ambaye analijua goli na hamu yake kubwa ni kufika mbali. Na mimi najitahidi kumpa pongezi, najitahidi kumwelekeza ili aweze kutekeleza ndoto zake. Jamila amepata support kutoka kwa wazazi wake, wamemruhusu ili aje acheze ili apate mafanikio zaidi, na hilo ni ndio chachu ya yeye kupata mafanikio baada ya kuona wazazi nao wametoa ruksa ili aweze kuchezea timu yetu ya Baobab.
Na vipi kuhusu mkataba na mshahara wa Jamila?
Bado kwenye contract ya pesa hajaingia vizuri, lakini katika mkataba wake ameahidiwa kupata kiwanja na process hizo zimeshaanza na hata kwenye kiwanja ashapelekwa.
Kwa upande wa wachezaji wenzake katika timu ya Baobab Queens, wanasemaje kuhusu Jamila?
Kwa jina Josephina Julius, mchezaji wa Baobab Queens, nafasi namba 6 ni mido. Jamila tangia nilianza kumfahamu wakati yupo kabla hajakuwepo Baobab. Alikuwepo mara ya kwanza, alikuwepo timu fulani inaitwa Panama Iringa. Kwa kweli nilimjua kutokana na tunakutana kwenye michezo. Lakini nimekuja kumjua vizuri nilipokutana naye, kuja kukaa naye kambini kabisa, hadi nilivyokuwa naye timu moja hapa Baobab Queens. Naweza nikamzungumzia Jamila kwa jinsi mimi ninavyomfahamu na kumjua. Jamila ni mtu fulani tu. Mtu ambaye mpole, mstaarabu tu. Mtu ambaye anapenda mcheshi, anapenda masiara, anapenda kuongea muda wote nini. Kwa hiyo si mtu ambaye ukakaa kimya sio nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye fulani, mtu mcheshi, mtu mchangamfu. Kwa hiyo sijajutia kumfahamu au kukutana naye. Ni mchezaji mzuri. Anamaanisha kwa sababu position yake anacheza striker na ukiangalia katika timu hii ambayo nipo hapa nimekutana naye, yeye ndio striker ambaye mimi mwenyewe pia nikimuona nikimwangalia kwamba ana uchezaji mzuri, ana umbo la striker, yani anatufungia magoli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiwanjani ni mtu mchezaji mzuri, anajituma, anapambana, anajijua position gani. Kwa hiyo ikitokea kutokea kama kuna mechi kama akakosa goli, basi ujue akupata nafasi nzuri, lakini akipata nafasi anaitumikia vizuri. Kitu ambacho kinaniuzi labda kwa Jamila, labda sana sana labda kuna uwanjani, labda kuna pasi zile za ambazo za kukimbia. Ananikera labda sometimes anavotengewa pasi anakuwa mzito labda kwenda, anakuwa anapenda sana mipira ya kutengewa, kupewa miguuni madi achambue. Lakini yani kama akiondoa mauzi hayo kwamba apende sana kupita kwenye njia, yani awe mtumwa katika pasi ambayo anatongewa, awe chapu kuingia kwenye goli. Yani asiwe sana mtu wa kupaka apige chenga chenga nini, anajipunguzia. Ndio hiyo kitu kikubwa ambacho ananiuzi. Kitu ambacho kinanifurahisha kwa Jamila sana sana kwa uwanjani, napenda control zake, napenda anapojiposition, napenda anavyochezea mpira na napenda pia anavyochagua engo za magoli. Kwa na pia napenda na magoli yake. Kwa hicho hivi vitu ambavyo navipenda kwake. Kitu ambacho kaniinspire Jamila kama hivyo, yeye mchezaji ambaye yeye yupo national team ambayo ni sawa tumeanza wote kwenye timu, lakini yeye kapata nafasi kaenda national team. Kwa hiyo kitu ambacho kina inspire kwake kukitumia kwake njia hiyo pia kupanda zaidi labda zaidi yake au kuwa kama yalipo yeye. Na akasema yeye sawa, najitahidi labda nifikie uwezo, labda nifikie kama kiwango chake, sababu kama anavyosema kwamba labda watu hatufanani na ndio maana tumezidiana, yeye kaonekana national team sijaonekana. Kwanza akasema bado mimi labda nina mapungufu na naweza pia nikajifunza kupitia yeye, maana pia ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya.
Shukrani kwa OSTV kwa kunipa nafasi. Pia usisahau kuwafollow Instagram, Twitter, Facebook pamoja na channel yao ya YouTube wanaotumia kama OSTV TZ. Shukrani sana, asanteni.
Mtazamaji wa OSTV, asante kwa kutazama OSTV Tanzania, na usiache kutembelea channel yetu ya YouTube OSTV Tanzania, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter OSTV TZ.
Asante kwa kutazama OSTV.